CCM oye! Kigoma hoye! Ndugu mgombea na mwenyekiti wa chama chetu, tumekuja hapa leo wana Kigoma kuomba kura. Ndugu mgombea, kwa unyenyekevu mkubwa sana, uniruhusu niwaambie wana Kigoma na Watanzania kwa nini tukupe kura nyingi sana. Ndugu mgombea, ulivyoingia madarakani, mimi ni mfuatiliaji wa karibu sana. Speech yako ya kwanza uliitoa pale Nairobi, ulisema unaenda kuifungua nchi. Maneno hayo aliyapata kuyasema aliyekuwa waziri mkuu aliyeleta mapinduzi makubwa, waziri mkuu wa China Deng Xiaoping. Alipoingia alipata madaraka, tena naye alipata madaraka baada ya kiongozi wa nchi yake kufariki kama wewe. Alisema naye anakwenda kuifungua nchi. Ndugu zangu, baada ya kuifungua nchi, mgombea wetu leo ukianza kuangalia yaliyofanyika, nitasema machache. Wakati ule tulikuwa pale bandarini tunapokea mizigo tani milioni 18, lakini leo tunapokea mizigo tani milioni 32. Huyu ndiyo mgombea wetu Rais Samia. Lakini pia hakuishia hapo. Pia uliwahi kusema wewe sio muumini wa kodi ya dhuluma, ukavunja task force zote, ukafungulia watu wote, ukasema tukusanye kodi kisayansi. Mwaka ule, mwaka 2020, kwa mwaka tulikuwa tunakusanya kodi trilioni 18. Leo hii tumefikisha trilioni 12 bila mbwembwe, bila task force, bila vurugu. Huyu ndio mgombea wetu Rais Samia. Mgombea wetu, mwaka 2020 tulipata matatizo makubwa, tulipata ugonjwa wa COVID. Wakati ule watalii waliokuwa wanaingia Tanzania walikuwa ni watalii 600,000. Ukaamua, wote hatukukuelewa kwa sababu umejaliwa, una maono ya mbali, ukacheza sinema inaitwa Royal Tour. Ulivyocheza sinema ile, matokeo yake leo tuna watalii milioni 5.300,000. Kwa mapato yetu yameongezeka. Huyu ndio mgombea wetu Rais Samia. Lakini pia mgombea wetu amekuja, ameanza uwekezaji mkubwa kwenye elimu. Elimu ina mambo matatu makubwa: upatikanaji, ubora wa elimu na umuhimu wa elimu. Toka tumepata uhuru, viongozi waliokutangulia walihangaika zaidi na upatikanaji wa elimu. Lakini wewe kwa ujemedali wako umeamua kuhangaika na upatikanaji wa elimu, ubora wa elimu na umuhimu, yani relevance kwa elimu. Huyu ndiyo mgombea wetu Rais Samia. Lakini pia kwenye elimu umefanya maamuzi ya kishujaa makubwa, umepandisha elimu ya msingi kufika kidato cha 4. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini sio hapo tu, ukaenda kwenye kilimo. Kwenye kilimo umefanya mambo mengi ndugu mgombea. Mambo makubwa aliyofanya, aliamua kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Ndugu wananchi wa Kigoma, kwa miaka yote 55 viongozi waliopita walimwagilia mashamba hekta 561,000. Lakini mgombea wetu kwa miaka 4 na nusu amemwagilia hekta 709,000.
Maana yake ndio maana leo taifa letu tunajitosheleza kwenye chakula, na taifa lisilo na chakula ni taifa lenye matatizo. Mgombea wetu huyu Mungu amemjalia kipaji cha kuona mbali. Lakini pia mgombea wetu kwenye ilani amekuja na ubunifu mwingine mkubwa sana. Anaanzisha gridi ya taifa ya maji. Maana yake anataka kila Mtanzania apate maji safi na salama. Huyu ndio mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini wana Kigoma, na kuja kwenu na waomba kura, tumpe mgombea wetu watu wote tuliojiandikisha 1,300,000 kwa sababu zifuatazo. Mgombea wetu kwa mapenzi makubwa sana ya mkoa wetu, mkoa wa Kigoma, tumepewa bajeti ya trilioni 11.4. Fedha hizi wana Kigoma wenzangu, toka tumepata uhuru hakuna wakati tulipata fedha ukikusanya miaka yote hazikuzidi trilioni 4. Lakini kwa miaka 4 tu mgombea wetu huyu anafanya maajabu mkoani Kigoma. Anafanya nini mkoani Kigoma? Leo Kigoma amejenga hospitali za kila halmashauri, amejenga vituo vya afya 26, amejenga masekondari, amejenga shule za msingi, lakini hakuishia hapo. Leo anajenga meli 3 kwenye Lake Tanganyika. Hakuishia hapo. Leo anajenga hospitali ya kanda mkoani Kigoma. Hakuishia hapo, anajenga uwanja wa ndege. Lakini amekuja na jambo jingine kubwa la kuifungua Kigoma kuwa kituo cha biashara kwenye ziwa Tanganyika. Huyu ndiyo mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini wana Kigoma nyie mtakumbuka sana, mwaka 2020 tulikuwa na umeme kwenye vijiji Kigoma 66 peke yake. Leo mgombea wetu amepeleka umeme kwenye vijiji vyote vya Kigoma 239. Amebakisha baadhi ya vitongoji na kwenye ilani amesema anakwenda kuvimalizia vyote. Wana Kigoma, huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimalizie kwa mambo mawili. Nataka niwakumbushe, inawezekana wenzangu hamuyatafakari kama ninavyotafakari mimi. Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani, moja ya maamuzi ya kwanza alifanya, alichagua makamu wa rais kutoka Kigoma. Huyu ni mgombea anayetupenda sana watu wa Kigoma. Hakuishia kwa makamu wa rais, alichagua katibu mkuu kiongozi kijana wa Ujiji hapa Kigoma. Lakini hakuishia hapo, ameteua gavana wa Benki Kuu kutoka Kibondo. Hakuishia hapo, ameteua naibu gavana kutoka Kigoma. Mambo haya tusiyachukulie kwa wepesi, ni mambo makubwa, ni heshima anatupa watu wa Kigoma. Na sio heshima tu, mgombea huyu anatupenda sana watu wa Kigoma. Lakini pia akateua wakuu wa mikoa watatu. Mimi nilikuwa mmoja wao. Ulinipa heshima kubwa ambayo sijawahi kuifikiria katika maisha yangu. Naomba nichukue nafasi hii, ndugu mgombea, kukushukuru sana kwa heshima hii ulionipa mimi kijana wa Kigoma. Lakini pia nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, leo mgombea huyu anajenga reli ya kisasa kutoka Tabora kuja Kigoma na kutoka Uvinza kwenda Msongati. Sasa niwaombe wana Kigoma, nataka watu wote watakaompigia kura, watu wote 1,300,000, Daktari Samia Suluhu Hassan wanyoshe mikono. Lakini pia nataka watu watakaonipigia kura mimi Na wabunge wenzangu wanyoshe mikono. Lakini pia naomba watakao wapigia kura madiwani wenzetu wanyoshe mikono. Watu wa Kigoma huwa tunasema hivi, Oktoba tunafanyaje? Tunafanya mara tatu, halafu tunarundika. Oktoba tunafanyaje? Maana yake tunarundika makura. CCM oye!
Oye!
Ndugu mgombea, nakushukuru kwa nafasi, asante sana.
Wana Kigoma oye! Naomba nimkaribishe mgombea wa viti maalum ndugu Naomi Mwaipopo kwa dakika 2 na tuzingatie muda. Waongeaji leo ni wengi. Karibu ndugu mgombea.